Kwa hiyo ni agizo letu wote. Kwa hiyo wito wetu hauna matabaka eti kwamba wewe unajuaje mimi nimeitwaje. Kipimo cha kusema umeitwaje tunakupima kwenye Biblia. Yaani kichujio chetu sisi cha kunipima mimi ni Biblia. Hakuna wito uliojificha ambao hauko kwenye maandiko matakatifu.
Diamond amemaliza kutoa Koma Safi, inayokuja nyingine tutamsifu Mungu pamoja.
Amen.
Mungu ana kitu anakiita ni mtego, mtego ndio wenye funguo za kizazi hiki.
Amen.
Sisi ambao kwa namna ya kawaida ni kama hatueleweki.
Yes.
Lakini nakwambia after some time watatuelewa tu.
Amen.
Watatuelewa tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa unapiga ngoma yako my friend, ukiona mtu achezi, usipate pressure.
Yes.
Usipate pressure.
Yes.
Muziki una tabia ya kukufanya umove hata kama hujautaka kuuelewa.
Yes.
Utajikuta tu unaanza kwenda hivi. Muziki haupendi lakini unaanza kwenda.
Yes. Amen.
Sema one day.
One day.
Wewe ni wakere tena. Jibu. Tunga wimbo na mimi nitamalizia verse.
Yes.
Sasa hivi nina Joh Makini. Sasa hivi Diamond naye anakuja.
Yes.
Weka vitu fulani vya kumsifu Mungu na darasa.
Yes.
Eti kwamba wewe useme wewe unajuaje nilivyoitwa. Kwa hiyo wewe ukisema unajuaje tulivyoitwa, manake unajitengenezea sasa wewe sehemu ambapo hutakiwi kuchunguzwa. Kwa hiyo Biblia ndio inatufanya tukujue wewe umeitwa na Mungu ama vipi. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye wito ambao kwamba tusiuelewe ni wito wa namna gani. Wito wote una aina moja. Umeitwa jioni, lakini wito ni ule ule. Umeitwa mchana, wito ni ule ule. Ulitokewa na Mungu chooni, wito ni ule ule. Ulitokewa na Mungu ukiwa unatembea, wito ni ule ule. Ulitokewa na Mungu unachunga ng'ombe, wito ni ule ule. Angalia wito wa Paulo, wito wa mitume wote, wito wa Zakayo, wito wa Mathayo, wito wa Luka unafanana. Na ndio maana Biblia hii imeandikwa na wanafunzi wakiwa katika maeneo tofauti tofauti, lakini ukisoma Biblia unakuta alichokuwa anazungumza Mathayo na anachokizungumza Yohana kinafanana, maana roho ni mmoja. Na ndio maana ya umoja, kwamba umoja wa Kristo unapimwa katika roho mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Narudia tena, wito wetu umejengwa katika matabaka matatu. Biblia inavyozungumza, roho mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ndiyo maana ya wito wetu unapimwa hapo, roho mmoja, ubatizo mmoja, imani. Ikizungumza imani, maana yake mafundisho. Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, sio wa kunyunyiza hapa. Hiyo sio imani ya Biblia. Hii ya Roman Catholic, hiyo ni ya kwao. Na ukiwauliza umefanya fanyaje, na wao wanasema tumeamua kurahisisha. Biblia inasema ole wake yeye aongezae na yeye yule afanyaje? Apunguzae. Usipunguze wala kuongeza katika maandiko matakatifu, na usifasiri kwa akili zako. Sasa Pastor Tony, lazima uelewe roho mmoja, maana yake wito ni roho mmoja, roho yule yule ambaye alimshukia Paulo, na ndiyo ambaye anasema mkimwamini Yesu Kristo, zawadi ya kwanza unapewa Roho Mtakatifu, ambaye alipewa Paulo wakati alikuwa anaenda kuua watu wake kule. Huyu jambazi akashukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyemshukia Luka, Roho Mtakatifu aliyemshukia Mathayo, Roho Mtakatifu aliyemshukia Marko, roho mmoja. Kwa hiyo hawezi roho kuwa mmoja alafu akasema vitu viwili tofauti. No, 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 no. Haiwezekani. Wito wa Pastor Tony kama ni wa kweli tutaupima katika maandiko. Na ngoja nikwambie siri hii hapa ambayo watu wamechanganyikiwa leo nyakati za mwisho. Anasemaje? Oh, unajua Roho amemfunulia. Wewe unajua Roho amemfunulia vipi? Sikiliza. Neno la Bwana linasema hivi, usije kumbabaisha mtu kwa kusema yeye Roho, unajuaje Roho alivyonifunulia mimi? Wewe mtumishi. Wewe sikiliza wewe. Sisi tunaijua Biblia. Usiwe mtu wa kujibu propaganda. Biblia inasema hivi, Yesu anawaambia kabla hajapaa kwenda mbinguni, Yesu anawaambia nisipoondoka mimi sitawaagizia msaidizi. Yesu anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Kwa nini anaitwa msaidizi? Sikiliza vizuri. Mahala Yesu anazungumza kabla hajapaa, anasema hivi, yule Roho atakayekuja hapa duniani Atainena ile ile kweli niliyoinena hapa duniani. Oh, sikia, atanena yote niliyoyanena. Kumbe Roho Mtakatifu hatonena mambo mapya. Sasa mtu anaweza akazungumza kwamba oh, mtumishi, unajua mimi nilivyofunuliwa. Yaani ndio maana anasema zichunguzeni kila roho. Kwa nini? Maanake hata yule roho anapimwa kupitia Biblia, anapimwa kupitia mizani, ili tumjue yule roho aliyekufunulia ni wa Mungu au nini, wa shetani. Maanake kama Mungu asingesema yule roho mwenyewe atakapokuja duniani hatonena kinyume na yale niliyoyanena, hatoachilia miujiza zaidi inayopita Biblia, yale mambo yote niliyoyaachilia kwenye neno langu. Mungu alikuja, Yesu alipokuja duniani alikuja kufanya ukamilifu wa neno lake. Maisha yetu yamejengwa hapa, hakuna kitu ambacho kitatokea duniani hapa akijaandikwa hapa. Yule roho hatokuja kuachilia mafunuo ambayo yanakinzana na Biblia. Ndio maana Biblia, Roho Mtakatifu mwenyewe ana mipaka.
Hii ni Nuru katika Giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuatamia katika siku ya leo. Mungu amenipa tena zawadi ya kuweza kuongea mimi na wewe mahala popote pale ulipo. Inawezekana unanitazama kwako ni usiku ama mchana ama ni asubuhi, majira yoyote ambayo unanifuatilia. Mungu akubariki sana rafiki yangu ambaye umeendelea kudumu kuwa rafiki yangu katika televisheni hii ama madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Kwa hiyo niseme Mungu azidi kuangazia neema na kuongezea baraka mahali ambapo ulipo. Usizimie moyo, maana safari yetu ya kwenda mbinguni inaendelea kupamba moto. Usikate tamaa, kwa sababu wewe na mimi tunahitajika kushikamana mkono. Niseme tu Mungu akubariki, Mungu akuatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika majira haya Mungu amenipatia nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba ninaumega mkate pamoja na wewe tena katika siku ya leo. Basi funika macho yako tupate kuomba. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya, mimi na mtazamaji wangu, mimi na msikilizaji wangu, naomba Yesu katufundishe sawasawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo kinachonena na kupaza sauti ili kuangaza ulimwengu kwa ajili ya kuambia watu habari za majira yako. Mfalme wa falme, dunia inaendelea kuzama gizani, lakini na imani ya kwamba haujawahi kukosa watu katika ulimwengu huu. Hata kama giza litaendelea sana, lakini Mungu nao watu bado. Endelea kunitumia kama chombo mpaka pumzi yangu ya mwisho. Mbariki msikilizaji, mbariki mtazamaji, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo nimetamani tujaribu kumega tena mkate uzima. Nilikuwa najaribu kutazama kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya masomo yangu mbalimbali ambayo yanajaribu kuleta mtafaruko ama mjadala. Masomo yangu mengi yamekuwa yakikinzana na imani za watu wengi. Kwa hiyo natazama kwenye mitandao ya kijamii naona mjadala mkubwa kila mahala, TikTok, vyombo vya habari, kila aina ya peji kadha wa kadha ambazo watu wananifuatilia, YouTube na sehemu mbalimbali. Kumekuwepo na mijadala sana, hususan pia kunako somo mojawapo ambalo nilifundisha juu ya Pastor Tony. Huyu ni mchungaji ambaye amekuwa ni mchungaji anayependwa sana na vijana na anafuatiliwa na vijana wa marika yote na wa design zote. Ni kutokana na huduma, namna ambavyo anavyoiendesha, kwa namna alivyokubali kuiendesha na kuchukua fahamu zake na akaona ya kwamba aiendeshe kwa namna hiyo, na ndio maana wengi wamekuwa wakimfuatilia kutokana na speech zake, lakini pasipo kujali kwamba watu hawa wanatakiwa wawe na namna gani. Kwa hiyo na ndio maana amekuwa ni fema, watu wengi wanajaribu kumfuatilia Pastor Tony. Na Vizazi hiki ama kizazi hiki ndicho kimekuwa rafiki sana wa Pastor Tony, na yeye anachokiamini kwamba ameitwa kwa ajili ya kizazi kipya, yani ameitwa kwa ajili ya kizazi kipya, kwa ajili ya vijana. Lakini nataka nikuambie wito wetu ambao tulionao, hakuna mchungaji aliyezaliwa katika karne hii kuanzia kwenye generation yangu hii na kuelekea huko kwa kina Pastor Tony, kwa sababu Pastor Tony sijui kama anaweza kawa mdogo wangu au anaweza kawa tunalingana, kwa hiyo sielewi, lakini najua ni generation moja. Na hata kama nyuma yetu, yani wazazi wetu, yani kuanzia kwenye lika la kina Pastor Tony, wazazi ambao wametuzaa. Kwa hiyo nazungumzia bado siwezi kusema kwamba generation akina Pastor Tony na wazazi wetu waliotuzaa kwamba wangeendelea kuwepo kwenye ulimwengu huu, kwa sababu wazazi wetu wengine wapo mpaka sasa hivi, wenye umri wa wazazi wetu bado wapo mpaka dakika hii, bado wapo mpaka dakika hii. Kwa hiyo wapo wazazi wetu bado wapo wenye malika ambayo wametuzaa bado wapo. Kwa hiyo bado sizungumzii kwamba ni generation iliyopita, generation iliyopita. Kwa hiyo Biblia inaelezea, Yesu anasema kizazi hiki hakitapita kamwe mpaka mambo haya yote yatimie. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mungu amekwisha kuyazungumza na kuyataja kwamba yataonekana kwenye kizazi hiki, yani generation hii, kuanzia kwenye kizazi cha Nuhu. Yani anapozungumza generation anazungumza kizazi kuanzia kwenye uzao wa Nuhu, kwa sababu Mungu aliweza kuangamiza kizazi cha Nuhu akaamini ya kwamba uasi utakosekana, utaisha, na ndio maana aliamua kukiangamiza kile kizazi kilichokuwepo duniani katika kizazi cha Nuhu, na Mungu akaamua kuokoa familia iliyokuwa imekubali kumpa Yesu maisha yake, familia ya Nuhu. Maanake ndani ya safina kulikuwepo na familia ya Nuhu, waliweza kuokolewa, na ndio vizazi vilivyoanza kuzaliwa hapo. Kwa hiyo Yesu anakuja kuzungumza habari ya kizazi. Kizazi hicho anakizungumzia kuanzia kwenye kizazi cha Nuhu. Hicho ndo kizazi hiki. Yesu anasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita mpaka haya yote yafanye nini? Yatimilike. Kwa hiyo anza kuangalia kwenye generation hiyo ya kizazi cha Nuhu mpaka sisi tunakuja kuwepo kwenye kizazi hiki ambacho sisi tunaona kama ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo bado hapo ni kizazi, bado Mungu anazungumza kizazi hiki, hajawahi kuangamiza tena, hajawahi tena kufanya tukio lolote Mungu toka kwenye kile kizazi, hajawahi kuangamiza dunia, hajawahi kuangamiza. Kwa hiyo anapozungumza generation, anaizungumzia generation kuanzia kwenye kizazi kipya ambacho Mungu aliamini ya kwamba atakapoangamiza kile kizazi chote cha Nuhu katika gharika, maana aliwapiga kwa maji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana aliangamiza. Kuna wanyama walikufa pale, lakini pia kuna watu walikufa pale, kizazi, watoto wote walikufa, kwa sababu wengi waliambiwa waingie katika safina, lakini wengi wakakataa kuingia kwenye safina, na ndipo waliokuwa wachache katika familia ya Nuhu wakaingia kwenye kile kisafina, maana ndio ilikuwa imewekwa kama ukombozi, kila anayeamini aingie kwenye safina. Kwa Mungu alipoona wamekengeuka kwa ule uasi, wakakataa kuingia kwenye safina, akawaangamiza, akawagharikisha kwa maji. Mungu akiamini kwamba hapata kuwepo na kizazi kikengeufu tena hapa duniani, maana Mungu alikuwa anataka kutengeneza kizazi kitakachomcha, kitakachomwamini na kumcha yeye. Aliamua kukiangamiza kwa maji. Ndio maana akasema katika Mwanzo 6 kwamba anasema mwanadamu niliyemfanya kwa mkono wangu mwenyewe sitaweza kamwe, sitashindana naye. Maanake Mungu akaapia, siwezi kushindana na mwanadamu niliyemfanya kwa mikono yangu mwenyewe, nitamwangamiza. Na ndio maana akawaangamiza. Kuangamiza maanake alisikia hasira akitoe kizazi chote, lakini wakapatikana Nuhu na familia yake.
Sasa Mungu anapoanza kuzungumza kizazi, akaanza kushangaa kizazi kimetokea katika uzao wa Nuhu. Pale pale wakazaliwa, kizazi kikazaliwa tena ambacho kilianza kuasi. Kwa mfano, Nuhu akalewa pombe. Huyu alikuwa ni mkulima. Nuhu akanywa pombe na madhara ya pombe yalianzia hapo, na pombe ilichangia mtu akalaaniwa, na sisi watu weusi wakalaaniwa. Kumbuka kizazi kimeanzia kizazi cha sisi watu weusi. Hiki kibiblia, kizazi cha sisi watu weusi ni kizazi kilicholaaniwa, kizazi cha Mwafrika, kizazi cha mtu mweusi, kizazi kimelaaniwa. Kwa nini kinalaaniwa pale ndani ya uzao wa Nuhu, pale ambapo yule mtoto wa Nuhu, huyu mtoto wa Nuhu akamuona baba yake akiwa amelewa. Nisikilize vizuri hapa, nataka kuongea kitu ambacho naona amenijibu Pastor Tony, na ndio maana najaribu hapa kujaribu kuelimisha. Unajua fikra za watu kwenye kizazi hiki kimejaribu kwenda sawasawa na watu wana, yani ule mkumbo, yani hawataki kufata maandiko yanasema nini. Ni ushabiki kwamba huyu yukoje, yani ushabiki sasa hivi, lakini watu hawataki kujikita kwenye maandiko matakatifu. Sikiliza, yule mtoto wa Nuhu akaamua kumchungulia baba yake na akaingiwa na tamaa, akatembea na baba yake mzazi Nuhu, huyu mtoto wa kike. Lakini hiyo siku huyu mtoto wa Nuhu alikuwa kwenye siku za hatari, akawa amepata ujauzito. Kumbuka kizazi tunachokizungumzia hiki kipya kimezaliwa hapo. Sasa wanakuja kuzaliwa, ndio maana Mungu yule mtoto akazaa mtu mweusi, na mtu mweusi katika Biblia anatamkwa kama Kush. Mtu mweusi Kush kwenye Biblia. Kwa hiyo Kush akazaa watoto weusi, na ndio maana kuna kuja kugawanyika hapa. Nuhu analaani kizazi cha nani? Cha Kush, cha huyu mtoto wa kike aliyetembea naye. Kumbuka, mzazi wa kiume anaweza kutoa laana na anaweza kutoa baraka. Nguvu ya mzazi ya mtoto ya mzazi wa kiume, ana nguvu ya kutoa laana, haijalishi ni mlevi. Kumbuka Nuhu alikuwa ni mlevi, na ndio maana unaambiwa heshimu hata baba yako akiwa mlevi. Usimdharau kwa sababu eti kwamba baba ni mlevi. Na ngoja nikwambie, baba yako akiwa mlevi bado ana nguvu katika Mungu ya kuweza kukulani ama kukubariki. Kuna wazazi, kuna watoto wamedharau watoto wao, baba zao, kwa sababu ni walevi. Unafanya hivi unamkosea Mungu. Mungu hakusema kwamba, Mungu alisema waheshimu baba na mama yako. Hakutamka kwamba anapokuwa mlevi usimheshimu. Yaani mpende mzazi wako na mheshimu pamoja na madhaifu yake. Usije ukachota laana kwa mzazi wako kisa yeye labda ni malaya au ni kahaba au ni nini, ukashindwa kuwaheshimu. Heshimu wazazi wako kabisa, hata kama mama yako na baba yako ni wachawi. Niliona TV moja, clip moja, mtoto mmoja ambaye amechukua video call anajaribu kumshambulia mama yake kwamba mama huyu ni mchawi, ananilogea watoto wangu, mtazameni. Amechukua video call alivyomwenda wazimu, anamshuti mama yake kwamba ni mchawi. Sasa unauliza swali, kama mama yake ule uchawi ule ungekuwa hampendi huyo mtoto wake, maanake asingemfikisha hapo mpaka huyo mtoto akaenda kuzaa hao wajukuu. Kwa nini Mungu aliruhusu mtoto huyu atokee kwa nani? Atokee kwa mchawi? Maanake Mungu ana makusudi na mama yako hata kama ni mchawi. Na ndio maana hii imani ya kupandikizwa ya imani ya wachawi, kiboko ya wachawi, nimefundisha na kuambia sana watu wasitafsiri vibaya maandiko ya kwamba usimwache mwanamke aishi, mwanamke mchawi aishi. Ni uongo. Hii ilikuwa ni sheria ya Musa. Mungu anawataka hata wachawi awaokoe.
Ukimpiga mzazi wako kwa sababu ni mchawi, uko kinyume na sheria ya Mungu, uko kinyume na Biblia. Vitu vyote vilishafutwa zamani hizo. Hukumu ya kupiga pale pale ilikuwa ni ya Musa. Kwa tunaona hapa Nuhu anazaa watoto, lakini mtoto huyu akatembea na babake na akazaliwa watoto weusi. Nazungumza histori kidogo, maana Pastor Tony anazungumza point na wengine wanajaribu kumpa kichwa na wengine wanazidi kumpa moyo, yani zaidi ya kumpotosha kwamba huyu ameitwa katika wito wa kizazi kipya. No, wote tumeitwa katika kizazi hiki. Hakuna aliyepo duniani hapa akampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akawa hapa duniani hajaitwa kwa ajili ya watu wa kizazi hiki. Kama Bwana amekuita duniani hapa katika generation hii ya kwetu na generation hii inayokuja, bado ni generation ile ya kizazi ambacho Bwana alituagiza, yote yatatimia. Sasa Pastor Tony akisema yeye ameitwa kwa ajili ya kizazi kipya, kizazi kipya kipi? Sisi wote ni watumishi wenye sura moja, wenye wito mmoja, na wito hauwagi mara mbili. Pastor Tony na kanisa lako, Pastor Tony na waumini wako, kama utakutana tena na klipu hii, labda utanijibu na kufafanulia kidogo upate kunielewa. Na wale mashabiki wa Pastor Tony, mimi nashangaa kushabikia mtu. Tushabikie Biblia. Lazima uwe deep kwenye maandiko matakatifu. Usijibu propaganda, usijibu hoja kwa propaganda. Tatizo la watu, mentality zimechanganyikiwa. Yaani wana miemko, ubongo umekuwa mfinyu sana kwa kuwa, yani ubongo umeshindwa kuchakata. Mungu ametupa uwezo wa kuweza kuchanganua mambo ama point. Sikiliza vizuri. Angalia. Kwa hiyo Pastor Tony sio kwamba ameitwa kwa ajili ya kizazi kipya. Sasa usikitengeneze kizazi unachokiona cha kina Diamond useme hicho ndio kizazi kipya. No. Mungu hapimi kizazi kipya kwa kuangalia matabaka. Kizazi kipya kimeanzia wapi? Kwa Nuhu. Na ndio maana leo Pastor Tony amezaliwa, mimi nimezaliwa, wachungaji wamezaliwa, akiwemo na mzee Kulola, huyu mwanzilishi wa makanisa ya EAGT, na wengine na wengine bado wako kwenye kizazi kipya. Wamekufa wazee wetu tunaona bado wako kwenye kizazi kipya. Kizazi kipya usizani cha kina Diamond, cha kina Alikiba, cha kina Harmonize, cha kina nani. Generation yetu sisi wote. Hivyo hizo tabia unazoziona usije ukaziona tabia za nje ndio zikutambulishe useme kwamba hiki ndio kizazi kipya. Bado hujawa na ufahamu maana ya kukutafsiri kizazi kipya. Kizazi kipya kwenye mujibu wa Biblia kinaanzia kwa Nuhu. Kwa hiyo wachungaji wa leo wamekuwa wakijitafutia, yani kujitafutia kujificha kwamba wewe unajua wito wangu, wito wangu mimi ni kwa ajili ya kizazi kipya. Sikiliza, Mungu anapotuita wewe uliyeitwa jioni, umeitwa usiku, umeitwa mchana, nataka nikwambie hata kama umeitwa sirini, wito wetu ni mmoja na unafanana. Narudia tena, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri wewe unayenitazama hapo. Shida ya kanisa la leo, tumepumbazwa kiakili, hatusomi maandiko na kuweza kuelewa. Biblia inasema watu hao watapumbazwa fikra zao. Shetani amepumbaza watu wengi, hawaelewi. Sikiliza, wito wetu ambao tumepewa wito na bosi mmoja, lakini namna ya kutuita ametuita majira tofauti, lakini wito ni mmoja, una sura moja, una mtazamo mmoja, una fasiri moja. Hakuna cha kwamba mimi nimeitwa hivi, unajuaje? Mtumishi, mseme tu Yesu, usiwaseme watumishi wa Mungu. Wewe unajuaje utumishi wake? Wewe Mwamposa unamzungumza zungumza, wewe ujali wito wake na yeye ana wito wake. Hakuna mtu mwenye wito wake, wito wote ni aina moja.
Kazi tuliambiwa Yesu anatoka ulimwengu duniani. Kasoma katika Luka, soma katika Luka. Yesu anawaambia kwamba anasema kwamba enendeni ulimwenguni kote. Ili ni agizo, halikusema sasa wewe utaenda kwa wito huu. Enendeni ulimwenguni kote mkafundishe, mkihubiri Injili. Ili ni agizo la kuhubiri Injili. Mkafundishe, mkawafanye kuwa wanafunzi. Yule atakayeamini atabatizwa na kuokoka. Atakayekataa kuamini atafanya nini? Atahukumiwa katika siku ya mwisho. Kwa hiyo ni agizo letu wote. Kwa hiyo wito wetu hauna matabaka eti kwamba wewe unajuaje mimi nimeitwaje. Kipimo cha kusema umeitwaje tunakupima kwenye Biblia. Yaani kichujio chetu sisi cha kunipima mimi ni Biblia. Hakuna wito uliojificha ambao hauko kwenye maandiko matakatifu. Eti kwamba wewe useme wewe unajuaje nilivyoitwa. Kwa hiyo wewe ukisema unajuaje tulivyoitwa, manake unajitengenezea sasa wewe sehemu ambapo hutakiwi kuchunguzwa. Kwa hiyo Biblia ndio inatufanya tukujue wewe umeitwa na Mungu ama vipi. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye wito ambao kwamba tusiuelewe ni wito wa namna gani. Wito wote una aina moja. Umeitwa jioni, lakini wito ni ule ule. Umeitwa mchana, wito ni ule ule. Ulitokewa na Mungu chooni, wito ni ule ule. Ulitokewa na Mungu ukiwa unatembea, wito ni ule ule. Ulitokewa na Mungu unachunga ng'ombe, wito ni ule ule. Angalia wito wa Paulo, wito wa mitume wote, wito wa Zakayo, wito wa Mathayo, wito wa Luka unafanana. Na ndio maana Biblia hii imeandikwa na wanafunzi wakiwa katika maeneo tofauti tofauti, lakini ukisoma Biblia unakuta alichokuwa anazungumza Mathayo na anachokizungumza Yohana kinafanana, maana Roho ni mmoja. Na ndio maana ya umoja, kwamba umoja wa Kristo unapimwa katika Roho mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Narudia tena, wito wetu umejengwa katika matabaka matatu. Biblia inavyozungumza, Roho mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ndiyo maana ya wito wetu unapimwa hapo. Roho mmoja, ubatizo mmoja, imani. Ikizungumza imani, maana yake mafundisho. Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, sio wa kunyunyiza hapa. Hiyo sio imani ya Biblia. Hii ya Roman Catholic, hiyo ni ya kwao. Na ukiwauliza umefanya fanyaje, na wao wanasema tumeamua kurahisisha. Biblia inasema ole wake yeye aongezae na yeye yule afanyaje? Apunguzae. Usipunguze wala kuongeza katika maandiko matakatifu, na usifasiri kwa akili zako. Sasa Pastor Tony, lazima uelewe Roho mmoja, maana wito ni roho mmoja, roho yule yule ambaye alimshukia Paulo, na ndiyo ambaye anasema mkimwamini Yesu Kristo, zawadi ya kwanza unapewa Roho Mtakatifu, ambaye alipewa Paulo wakati alikuwa anaenda kuua watu wake kule. Huyu jambazi akashukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyemshukia Luka, Roho Mtakatifu aliyemshukia Mathayo, Roho Mtakatifu aliyemshukia Marko, Roho mmoja. Kwa hiyo hawezi Roho kuwa mmoja alafu akasema vitu viwili tofauti. No, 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 no. Haiwezekani. Wito wa Pastor Tony kama ni wa kweli tutaupima katika maandiko. Na ngoja nikwambie siri hii hapa ambayo watu wamechanganyikiwa leo nyakati za mwisho. Anasemaje? Unajua Roho amemfunulia. Wewe unajua Roho amemfunulia vipi? Sikiliza. Neno la Bwana linasema hivi, usije kumbabaisha mtu kwa kusema Roho, unajuaje Roho alivyonifunulia mimi? Wewe mtumishi. Wewe sikiliza wewe. Sisi tunaijua Biblia. Usiwe mtu wa kujibu propaganda. Biblia inasema hivi, Yesu anawaambia kabla hajapaa kwenda mbinguni, Yesu anawaambia nisipoondoka mimi sitawaagizia msaidizi. Yesu anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Kwa nini anaitwa msaidizi? Sikiliza vizuri. Mahala Yesu anazungumza kabla hajapaa, anasema hivi, yule Roho atakayekuja hapa duniani atainena ile kweli niliyoinena hapa duniani. Oh, sikia, atanena yote niliyoyanena. Kumbe Roho Mtakatifu hatonena mambo mapya.
Mtu anaweza akazungumza kwamba oh, mtumishi, unajua mimi nilivyofunuliwa. Yaani ndio maana anasema zichunguzeni kila roho. Kwa nini? Maanake hata yule roho anapimwa kupitia Biblia, anapimwa kupitia mizani, ili tumjue yule roho aliyekufunulia ni wa Mungu au nini, wa shetani. Maanake kama Mungu asingesema yule roho mwenyewe atakapokuja duniani hatonena kinyume na yale niliyoyanena, hatoachilia miujiza zaidi inayopita Biblia, yale mambo yote niliyoyaachilia kwenye neno langu. Mungu alikuja, Yesu alipokuja duniani alikuja kufanya ukamilifu wa neno lake. Maisha yetu yamejengwa hapa, hakuna kitu ambacho kitatokea duniani hapa akijaandikwa hapa. Yule roho hatokuja kuachilia mafunuo ambayo yanakinzana na Biblia. Ndio maana Biblia, Roho Mtakatifu mwenyewe ana mipaka. Sasa huyo Pastor Tony au mchungaji yeyote au mtu yeyote, unajua mimi sio kwamba simpendi Pastor Tony. Mi Pastor Tony mimi nakupenda sana, ni mwalimu mzuri, nakuelewa, una confidence za kufundisha, una uelewa mkubwa. Hata mimi namfuatilia sana Pastor Tony. Ila kuna mahala hapa lazima tujaribu kusahihishana, maana hata mitume wenyewe waliweza kukinzana, wakapishana, mafundisho yalienda tofauti. Sio kwamba simkubali Pastor Tony, lakini hapa najaribu kuelewesha asipotoshe mahala hapa. Na mimi kwenye kupotosha Biblia ndio nimekataga mpaka kesho. Mimi Bwana alikoniita kwa njia zangu hizo, mimi najua kabisa kwamba mimi pamoja na udhaifu wangu, mimi sio mkamilifu, mimi sio mkamilifu. Sikiliza nikwambie jambo hili. Tuweke pembeni madhaifu yetu, lakini tuiache Biblia iongoze ulimwengu. Mungu ametuita na madhaifu yetu tulionayo, lakini madhaifu yetu yasichochee tukaikanyaga Biblia. Sasa mimi ukikanyaga Biblia mimi sitakuelewa, tunageukana. Na ndio maana Mwamposa alikuwa rafiki yangu, ndio alikuja kuleta msaada kipindi naumwa. Sasa pale anapokanyaga Biblia eti kwamba aliweza kuchangia matibabu, eti ninyamaze? No, haiwezekani. Tuache madhaifu yetu, tuiache Biblia izungumze. Tuache maovu yetu, tuiache Biblia iseme ukweli, tusiingilie Biblia. Na ndio maana Pastor Tony, mimi ninakufuatilia, ninakupenda, lakini wewe ni rafiki yangu, unajua tulishachati tukafanya hivi, lakini kiukweli mahala ambapo ulipo katika swala hili, unajua tumekinzana wapi? Tumekinzana sehemu ambapo unamwambia, yani una uwezo wa kushare na Diamond, kwa sababu hii clip ndo tumepishana mimi na wewe Pastor Tony. Wewe ulikuwa rafiki yangu, unajua vizuri. Na sio kwamba ni uadui. No, tunakinzana hapa tu. Mimi na wewe sio hatuna vita, hatuna uadui. Ila kwa sababu tunahubiri duniani na dunia sasa hivi imebaki kiganjani. Kwa hiyo ndio maana tuna kule ulikohubiria na wengi wakapotoka, na mimi naenda huko huko. Kwa hiyo watu wanasema ungemfuata, hekima ni kumfuata nyumbani kwake. Hivi wewe unaye comment hivi, una akili yako ina sense kweli? Dunia iko viganjani. Biblia inasema maarifa yataongezeka. Maarifa yameongezeka, tumeletewa dunia mkononi. Kwa hiyo huo ndio uwanja wa kufundishia, huo ndio uwanja wa kuweka hoja za kibiblia. Maana dunia leo watu wanapotoka sana kwenye kiganja cha mkono ambayo ni simu. Anayekosea hadharani anasahihishwa hadharani, anayekosea kwa siri anasahihishwa kwa siri. Na hapa hatujachukiana mimi na Pastor Tony, tunarekebishana ili safari yetu iende sawa sawa. Sasa Roho Mtakatifu mwenyewe, ukisingizia Roho Mtakatifu amemfunulia Pastor Tony kwamba kushare na Diamond, neno la Bwana tunaliuliza, je, ni kweli? Nisikilize vizuri, neno la Bwana ndiyo majibu. Na sasa nauliza swali hivi, kama Pastor Tony anasema kwamba Diamond na yeye wanaweza wakaimba verse moja, hivi kitu inaingia akilini? Haya, ukisoma katika maandiko anasema kwamba nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kuna ukaribu gani? Kuna uhusiano gani? Neno linauliza, Mungu anauliza, kuna uhusiano gani kati ya mtu asiyeamini na anayeamini? Alafu Pastor Tony utuaminishe kwamba Roho kakufunulia na watu wanaokusikiliza wanasema Kabisa unashangilia. Ni umekuwa yani umepotoka kiasi gani? Akili imekonfusika kiasi gani? Imevurugwa na shetani. Neno linasema kati ya mtu asiyeamini na anayeamini wanaweza wakakaa pamoja, wanaweza wakatumia nyimbo moja, biti moja, wakafanya jambo la Mungu. Haiwezekani. Miungu miwili ikaanza, huyu shetani, huyu wa Mungu, wakakaa sehemu moja wakaanza kuimba. Haipo hiyo. Diamond na madhabahu yake na mafrimasoni wake, wewe Pastor Tony mkae mwimbe muziki moja. Hii ina sense. Anasema, je, kuna uwiano gani? Kuna mapatano gani kati ya mtu asiyeokoka, mtu asiyeamini na anayeamini? Sasa nimekusahihisha hapa Pastor Tony, watu wanaokushabikia unaowapeleka motoni kwa njia hiyo, wacha uwapeleke motoni watakao kubali kwenda, lakini mimi ukweli nimeshamaliza, nimezungumza kwamba huo ni uongo na hiyo ni roho ya kishetani na huo ni udanganyifu wa nyakati za mwisho, kuwafanya watu waone kwamba oh, kumbe wanaweza kawa kule kwa kadunda midundo hiyo, wakaenda kule wakafanya mambo hayo na wakawa wameitwa wameokoka. Na ndio maana waumini wote wanaokufuata Pastor Tony, tunaweza tu ukweli, wote ni generation hii ambayo imekataa kuuiana, yani kimuonekano hawako sawa sawa, kimavazi hawako sawa sawa. In short kwamba madhabahuni wanakwaya wamevaa suruali wa kike. Hiki kitu hebu kurudisha nyuma tu Pastor Tony, kuanzia kizazi chako Pastor Tony, ulikozaliwa na wazazi wako, umekuta imani hii hivi? Ulikuta kwamba kuna wanakwaya wamevaa mavazi hayo, wamevaa suruali za kike? Hilo vazi limekuja lini Pastor Tony? Ni vazi ambayo ni geni katika ulimwengu huu, ni vazi la shetani. Ndio maana Biblia inasema na wanawake mjipambe kwa mavazi ya kujistiri. Haya, nakuuliza Pastor Tony, hilo andiko hujaliona kujistiri? Mwanamke sasa anatakiwa kujistiri, inasema na wanawake mjipambe kwa mavazi ya kujistiri. Haya, nauliza Pastor Tony, suruali inaweza ikakustiri? Kwa mwanamke suruali ni matusi. Yaani shida sio kwamba hii suruali ya kike au suruali ya kike. Sikiliza, shida ni kujistiri. Maana yake chanzo cha uovu ni kutamani. Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kutenda dhambi, amezini naye. Hasa wangapi ambao wanaanguka kupitia wanakwaya wanaochochea kupitia mavazi? Suruali inamfanya mwanamke achochee anguko la kutamani. Yesu anakuja duniani katika kizazi hiki, anakuja kusema amtazamaye mwanamke amefanya nini? Ametamani, amezini naye. Nadhani ujaribu kuelewa hapa kitu kimoja hapa. Hakuna uwiano kabisa. Mwanamke madhabahuni anavaa suruali ukasema amejistiri, hapo ni uchochezi na uharibifu wa maadili ya Mkristo. Mavazi ya kikahaba haya yanaitwa katika Biblia. Mwanamke akivaa suruali kwa maumbile yake, Biblia inasema ninyi hamuya au maumbile yenu hayawaambii, hayawaamri. Wanaambiwa wanawake. Ewe mwanamke sikiliza, Biblia inakuuliza katika Wakorintho nadhani inasema, je, mavazi yenu hayawaamri? Maanake mwanamke lazima uangalie hili vazi nikilivaa, yani umbile lako linakuamlia, tunakwambia hapo hujajistiri. Roho yako inakushtua, inakwambia kabisa hujajistiri. Niambie, vazi la suruali inaweza ikakustiri Pastor Tony? Yaani upande nalo madhabahuni lazima likuchole hapa, inaonekana matusi kwa umbile la mwanamke yeyote. Lazima nyuma utaonekana umekaza maumbile yako, nguo ya ndani itaonekana, yeyote wa kike. Na kwa wanawake wa leo vyakula vimevuruga, hakuna mwanamke mwenye maumbile madogo, na hizo suruali zinazokuja zote zinabana. Lazima yawe matusi, itatoka kwenye neno mjipambe kwa mavazi ya kujistiri. Sasa tukisema hivi, unasema sisi tumekuwa kama wanawake. Unajua umenijibu neno moja zito sana, nikashangaa kwamba Pastor Tony, kweli roho akishavamia mtu utashangaa hawataki kuambiwa ukweli kwamba mimi ninapiga vijembe madhabahuni.
Kwamba ningeficha nikapotezea, kwamba mambo wanaume tunafichiana. Sisi tunafichiana vipi Pastor Tony? Au kitu umeongea hadharani? Yule roho aliyekuwepo ndani yako sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kusema hivyo kwamba unaweza ukafanya korabo na Diamond na Joh Makini sijui na nani nani mkafanya korabo moja. Neno la Bwana linasemaje? Huyo manake ni roho mgeni aliyekuja ndani yako. Kwa hiyo hakuna mtumishi mwenye kizazi kipya kwamba ninavyofanya hivi nitapata wengi kuja kwa Yesu. Sikiliza, kuja kwa Yesu ni 100%, sio 99. Imani bila matendo imekufa. Sasa generation ambayo unasema kwamba nataka kuwavuta wengi, unawavutaje wengi? Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Generation inayokufuata imekubali kuwa na imani ya Yesu, lakini imekataa matendo. Wakati Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sasa wanaokufuata Pastor Tony wamekubali kumkiri Yesu, lakini wamekataa mwenendo wake na tabia yake. Soma katika Isaya, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Pasipo hivyo hakuna nini asubuhi. Na kanisa la leo limekumbwa na mafundisho kama hayo ya kukatalia. Pastor Tony, mimi nitapiga kelele, nimepiga kelele TAG, nimepiga kelele Waadventista Sabato, nimepiga kelele makanisa mengi, na kila mmoja anasema kwenye mavazi. Tena mtu akiguswa kwenye mavazi unasema oh my God. Akiguswa mwanamke kwenye kujipamba ndio utasema wewe wewe, tuache tu kwa kweli hapo. Tuache tu hapo, umegusa pabaya. Hebu sikiliza vizuri. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Petro wa pili? Ngoja tuangalie kidogo hapa. Naongea na watu ambao wananifuatilia na wale ambao wamesikiza speech ambayo nimeweza kuizungumza kwa Pastor Tony, na zale imekuwa mada ya mitandaoni kukinzana, watu wanajadili sana. Sikiliza vizuri katika wa Petro wa pili 2 na ule mstari wa kwanza inasema hivi: lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Sikiliza vizuri, sikiliza neno linavyosema. Hebu sikiliza. Nasema huyu ni Paulo. Lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako. Kumbe andiko hili linazungumza walikuwepo manabii enzi hizo, walikuwepo walimu kipindi hicho wa uongo wanaotumia Biblia na maandiko kuyapotoa. Alafu anasema hivi, walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu, wataingiza kwa welevu, maanake wataingiza kwa siri, kwa umakini, watapachika mafundisho. Yaani unakuta leo watumishi wa leo wanasoma vizuri, lakini wakifika sehemu ambapo wanataka wachomeke vitu vyao, wanakulisha unajua saikolojia ya shetani, unatakiwa kuwa makini sana. Inanasaje? Ngoja nikwambie, anafundisha vizuri huku juu, anakemea dhambi sana vizuri, lakini anajua akifika sehemu ameshakuweka ubongo wako huko. Sasa umesema huyu anakemea dhambi, huyu anafundisha vizuri, huyu anasema hivi, anakataa uovu. Akifika sehemu vizuri hapo katikati ya ule ukweli, anachomeka uongo wake, ile chumvi na ule uongo ukipenya mdogo kila siku, tayari uharibifu unaingia. Na ndiyo injili ya leo. Na kwa sababu Pastor Tony ni mwalimu mzuri, ni mfundishaji mzuri, ana speech nzuri za maisha, lakini katikati yake ni kutambua kwa akili. Kama wewe hauna roho wa Mungu hutoelewa. Ni mfundishaji mzuri kama anavyosema hapo. Sikiliza vizuri, angalia unabii unavyosema hapa. Inasema hivi, lakini kutatokea manabii kulitokea manabii wa uongo enzi hizo katika wale watu Kama vile kwenu, wapi? Katika nyakati hizi kutakavyokuwako walimu wa nini? Wa uongo. Watakaofanya nini? Sikiliza vizuri, walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu. Maanake kwa uelevu, nitakusomea Kiswahili cha kisasa ili andiko linaeleza vipi, ili uelewe. Hiki ni Kiswahili cha nani hapa, ni kigumu kidogo. Nataka nikuletee Kiswahili cha kisasa baada ya kusoma hapa nikueleweshe vizuri inamaanisha nini. Hebu sikiliza vizuri. Anasema hivi, watakaotokea kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Mstari wa pili inasema hivi, na wengi watatafuta ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Hebu sikiliza, wengi kwa ufisadi wao, kwa mafundisho yao watasababisha wokovu utatukanwa, Ukristo utatukanwa. Leo Ukristo umeonekana ni fashion tu. Bahamedi unaweza ukafika pale unamwona alivyovaa, yaani wakolokole wa sasa hivi hawana tofauti na Bahamedi. Ukimleta Bahamedi alivyovaa, alivyojipamba, ukamleta anayejiuza, ukawaweka hapo sawa wote, ukamweka mlokole, ukamweka mcha Mungu, ukamweka mzee, mama mchungaji, wote unakuja kuangalia wako level moja, wako sawa, hakuna tofauti. Na ndicho kinachosema hapa sasa kwamba wataingiza mafundisho na hayo mafundisho yatachukua kanisa, na kanisa hilo itasababishwa kwa hayo mafundisho, Ukristo utatukanwa, hautakuwa umejitenga na dunia. Ukristo utadharaulika kwamba waangalia walokole nao, huyo naye ni mlokole, huyo naye mcha Mungu. Kwa nini wanatukanwa? Wanasema walokole wa siku hizi, angalia sasa hivi. Ndio inachotabiri Biblia hapa. Anasema katika mstari wa 3 anasema, na kwa tamaa yao watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Maneno yaliyotungwa. Hebu sikiliza vizuri, maneno yaliyotungwa ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala maangamizi yao hayasinzii. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni. Hebu sikiliza mtu wa Mungu. Kumbe watu hawa wahubiri wako na speech hizo, wako na mahubiri hayo, wako na udanganyifu huo, wanachomeka hayo mafundisho ya uongo, mafundisho ya kigeni ili kujipatia faida, ili wawakusanye watu. Pastor Tony, unajua kwa nini wamekukusanyikia watu wengi? Unajua kwa nini? Yani matabaka ya imani zote, unajua kwa nini wanakufuatilia? Yani kwa sababu hujataka kubagua, kuonyesha ukweli Ukristo uko hivi. Biblia inasema njia ile, kunako njia hizi mbili, njia pana itaenda na watu wengi sana. Biblia inasema watakaoipitia ni maelfu ya watu wengi watakaopita kwenye njia ya pana. Pastor Tony, sikiliza neno la Mungu nasema. Alafu anasema ipo njia moja nyembamba sana ambayo imesonga, ina miba. Yaani ile miba sasa ndio haya masharti ya kuipita hiyo njia. Wachache wanaikimbia hiyo njia. Kwa nini wengi wanajaa kwenye haya mafundisho? Kwa nini wengi wanakufuatia kwenye mafundisho haya? Mafundisho hayataki, yanasema tuache, usitubanebane. Mafundisho hayo yanakusanya makanisa, yanajaa. Ndio maana unaona Pastor Tony, watu wanasema wanakukubali hivi. Mimi nakupa respect na kuwekea salute Pastor Tony. Salute kwa mafundisho hayo, lazima watu wajae. Mafundisho hamna kubagua. Mavazi yako njoo kama ulivyo, njoo na kimini, hamna shida. Pastor Tony hapo na kuwekea salute, na ndicho kilichopo kwa Mwamposa, watu hivi, kilichopo kwa Suguye, kwa Bushiri, kwa nani huyu Zumaridi, mwanamke Mungu mwanamke, watu hivi, na yeye mwenyewe anatwanga suruali na vimini kanisani, matusi madhabahuni, mwanamke anakata na mauno pale, Zumaridi. Sikiliza, watu lazima wakufate, maana ndiko watu wanataka. Biblia inasema katika Isaya yani watu hawataki kuambiwa. Neno la Mungu linasema katika Isaya kwamba watainuka watu ambao watakaowaambia waonaji wasione, Wahubiri wasihubiri kweli, ila wanasema hubirini vitu vizuri vya kwetu sisi, hubirini vitu tunavyotaka sisi. Ndio watu wanaosema hivyo, wakasema mtumishi hapo umezidi sana, mimi mtumishi hiyo siwezi. Lakini ukiambia hapa suruali hamna shida, utaona watu hivi wanasema huyu ndio mchungaji sasa, huyu ndio mhubiri, mhubiri huyu ndo anaijua Biblia. Anajua Biblia sana, huyu ndio mtumishi wa Mungu wa kweli. Ukisema vimini, vimini havina shida, njoo kama ulivyo. Ulimuona kiboko ya wachawi hapo eh? Kiboko ya wachawi anasema wewe njoo na nguo ya ndani, anasema chupi njoo nayo umevaa hamna shida kwake, lakini anasema leta sadaka, mimi na mahitaji mengi, matumizi mengi. Kwa hiyo unaona watu hivi hivi wamejaa, hana shida, njoo kama ulivyo. Kwa Jodevi unaona walivyojaa, wanasema suruali, we njoo kama ulivyo, wala usijali. Lakini neno la Mungu linasemaje? Linasema lazima ujue kwamba unatengeneza faida yako, sio faida ya Mungu. Maana neno linasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Pastor Tony. Sasa angalia hizo kwaya zako Pastor Tony. Hii kweli ni kwaya kabisa ambazo nimeziona hapa. Hizi ni kwaya hizi, wamevaa suruali hapa, tena wana vipedo na wanaimba na vidole juu. Pastor Tony, hivi kweli unadhihirisha Ukristo kwamba Ukristo ni huu? Hebu angalia Waislamu, mbona Waislamu wao nenda Muislamu hawezi kuthubutu kuvaa suruali, Muislamu mwenyewe. Wewe Mkristo je? Ina maana Qur'ani ina nguvu kuliko Biblia? Yaani unashangaa, usitukane dini ya Kiislamu Mkristo bila kujua. Waislamu wametuzidi pakubwa mno. Dunia hii imeharibiwa na Wakristo kama hujui. Mkristo ameiharibu dunia kuliko Muislamu. Yaani Mkristo ameharibu dunia. Waislamu wenyewe wametushinda. Wanasema haya mavazi ni haramu. Kuweka kope Muislamu anasema ni haramu, Qur'ani inasema haya. Wewe midomo ya bandia haramu, Qur'ani inasema. Wewe unasema una Roho Mtakatifu, unaijua Biblia, halafu unasema huyo Muislamu mpagani. Waga naona kama watu anayesema mpagani Muislamu naonaga ni punguani. Waislamu wako perfect. Mimi nimezaliwa kwenye imani ya Kiislamu, naijua wako vizuri Waislamu, tunapishana sehemu ndogo tu, wako vizuri. Imani ya Kiislamu iko vizuri, tunapishana kidogo tu. Na ukikuta Muislamu pure anaelewa, anasimamia misingi kabisa ya Biblia. Nichukue nafasi hii kusema sasa, ninapoenda kusoma andiko la mwisho ili niweze kukuacha hapo unaponitazama, katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 9. Biblia inasemaje? Inasema kwamba msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine. Narudia tena, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine. Nikomee hapo, ninarudia tena hapo hapo, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine. Kwa lugha ya kisasa ukisoma pale inasema mafundisho ya kigeni, mafundisho mapya ambayo hakufundisha mitume, hakufundisha Yesu. Msichukuliwe na mafundisho ya kigeni yanayoingia. Anasema Mungu anaangalia roho. Wewe, Mungu anaangalia roho. Ungeiacha roho yako ukaenda kanisani na roho, mbona unaenda na mwili? Imani bila matendo imefanyaje? Imekufa.
Nimerudia tena kusema hili neno, napiga kelele sana. Anasema Bwana awatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli nini? Roho ni imani ya ndani. Narudia, elewa, roho na kweli. Bwana hataki tuabudu katika roho. Bwana anataka tuabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo kitendo cha kuabudu katika roho, hata mashetani yanaabudiwa katika roho, mapepo yako katika roho, mizimu iko katika roho. Sisi tulioabudu miungu na mashetani tunajua. Kwa hiyo mafrimasoni wanaabudu katika roho, wanaabudu majoka, wanaabudu katika roho, wanaabudu mizimu katika roho. Na maana Yesu akaja kufa msalabani, akasema ili tujitofautishe na wao lazima twende katika roho na kweli. Kwa sikiliza, kwa anaposema na watafuta watu katika muda huu watakao niabudu katika roho na nini na kweli. Sasa roho ni nini? Roho ni imani ya ndani, hiyo ndiyo roho, maanake ndiyo kumwamini Kristo. Sasa anarudi ile kweli nini? Kweli ni nje, maanake ile kweli inaanza kudhihirisha imani yako ya ndani, yaani ule unje wako, muonekano wako wa nje, hiyo ndio inaitwa kweli. Elewa hili neno, hiyo ndio inaitwa kweli. Ulivyovaa, hiyo ndio inaitwa kweli. Unavyotembea, hiyo ndio inaitwa kweli. Hata hii sauti unapoitoa, yale maneno yanayotoka, maanake lazima yadhihirishe ndani yako. Maneno ukiongea yanadhihirisha wewe ni mtu wa namna gani. Ukijibu, yani lazima kuwepo na kweli ya nje. Ndio maana nasema na watafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli. Roho ni ndani, imani ya ndani. Lakini anaposema roho na kweli, maanake kweli ya nje. Ndio maana neno la Mungu linasemaje katika Biblia? Imani bila matendo imekufa. Na ndio hapa anasema roho na kweli, vitu viwili, na hapo na imani bila matendo ni vitu viwili. Maanake imani ni ndani, kwamba mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo ndio imani, imani ya Yesu Kristo, ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo imani, alafu inakuja matendo. Imani bila matendo. Matendo ni nini sasa? Matendo ni nje. Matendo yanadhihirisha imani yako ya ndani. Matendo yanadhihirisha tabia yako ya ndani. Vazi lako linadhihirisha tabia ya ndani. Hebu ngoja nisome neno la mwisho hili hapa. Sikiliza, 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 sikiliza neno hili. Hebu sikiliza neno hili. Ngoja nikusomee neno hili ili ujue kwamba ninachokwambia ni cha kweli. Sikiliza hili neno kwamba vazi linadhihirisha tabia ya nini? Ya nje, ya ndani. Sikiliza katika kitabu hiki hapa. Angalia hili neno katika Methali 7 mstari wa 10. Angalia hili neno, nasema hivi. Anasema hivi. Nataka kuelewa kwamba vazi linatabiri tabia yako ya ndani. Kuna sikiliza katika Methali 7 mstari wa 10 nasema hivi, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Narudia tena, hebu nisikilize vizuri hapa, Pastor Tony na waumini wako wote mnaoshadadia kwamba bwana mavazi ni nini tu. Sikiliza, mavazi ni tabia ndani. Mungu protocol ya kwanza alizungumzia kuhusu mavazi. Wokovu huko kwenye sehemu mbili, nje na ndani. Asikudanganye mtu ananena kwa lugha, anashandaraizi. Yani mpime tu hapo, mpime hapa kwamba roho anayeshandaraizi ndani ni wa shetani. Na nitakwambia Roho Mtakatifu katika nyakati hizi anawachanganya vipi watu. Kuna mashetani ananena kwa lugha. Hebu sikiliza hapa katika Methali 7 mstari wa 10 nasema hivi, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa nini? Wa moyo. Sasa angalia huyu jamaa anasema akamkuta mwanamke ana mavazi ya kikahaba. Kwa nini anasema mavazi ya kikahaba? Kumbe kuna mavazi ya Mkristo, kuna mavazi ya mwanafunzi wa sekondari. Huyu akivaa mvazi wa sekondari utajua huyu ni huyu sekondari. Kuna mavazi ya polisi, wao ukilivaa hapo utakamatwa, utajua kabisa huyu ni trafiki, ni polisi, vitengo tofauti. Akisimama pale, hichi ni vazi la trafiki. Mwanafunzi wa sekondari utajua, wa shule ya msingi utajua mavazi haya. Mwanajeshi, ukivaa vazi la mwanajeshi wewe hapo ulipo Kwa nini serikali wamesema haya mavazi marufuku? Ni special. Kwa hiyo utajua vazi hili linawakilisha kitu fulani. Vazi ni tabia ya ndani. Sasa huyu anasema tazama, akamkuta mwanamke ana mavazi ya nini? Ya kikahaba. Maanake kilichotambulisha huyu mtu ni kahaba, ni mavazi. Hakumuongelesha, ila anakutana tu kwamba mavazi yakamtambulisha huyu ni kahaba. Kumbe kuna mavazi ya kikahaba. Hivi nikuulize swali, wewe ambaye ni mbishi, ambaye shetani amekukaa hapa, uvae ligauni hilo, uvae ligauni la kuimbia kwaya hapo, uende kwa kujiuza pale, watu si hata kupita tu. Kwa sisi ambao tumepitia hizi issue za kukutana na wanawake wanaojiuza. Sasa ukukuta mwanamke anayejiuza, hata nguo yake tu inakwambia njoo, njoo, njoo ninunue, njoo ninunue. Mwanamke hapa anageuka, unaona umbile lake, nguo yuko uchi uchi, mavazi ya kikahaba. Chimbuko la nguo ya suruali, chimbuko nguo ya suruali ni vazi la kuzimu. Shetani amelileta, anasema sasa kwa sababu hii nataka kubadilisha, weka kishikizo pembeni. Kwa hiyo iite hii ni ya kiume, ya kike, hii ni ya kiume. Kwa nini? Vishikizo kimeangalia huko, na ndicho kitu ambacho watu wanasema hakuna. Biblia inasema suruali ni suruali, haijalishi kishikizo kiko huku au kiko hivi. Shida sio suruali wala kishikizo, shida ni kujistiri. Mwanamke akivaa suruali lazima kuwe na matusi tu. Haya sasa imevuka hivyo. Tulikuwa tunawaona watu wanatembea na mavazi suruali mtaani, watu tunahamaki, hey, amevaa suruali. Miaka hiyo kuanzia mwaka 1909 kule 1999 pale 99, 1988, 1988 pale 87, 86 hapo tunaanga tunaogopa tukiangalia hivi, amevaa suruali huyu, mtu anaogopa, wanamfuatilia watu, wanatoka madirishani wanachungulia, mtu amevaa, watu wanashangaa, amevaa suruali mwanamke. Vazi ndio lilikuwa linaingia ingia, lakini imetokapo taratibu, shetani anaingiza, anagusa tayari. Sasa hivi mpaka kanisani likaingia kanisani. Hawakuanza kuingia makanisa nani, madhabahuni, wakawa wanaingia wanakaa nyuma, wanaona wachungaji, wanaona kawaida tu. Mwisho wa siku tayari shetani ameshaingiza mpaka madhabahuni. Sasa hivi anasema twende moto. Kwa hiyo sisi tunazungumza, tumeshakubali kuwa adui wa kila mtu. Kwa mfano kama mimi hapa nilishagachagua, mimi najua kabisa kama kufa, nimetafutwa kufa sana, na sina kitu ambacho kinaweza kikasema kwamba mimi natumia nguvu sana kukimbia mauti. Najua kile kipindi walipambana sana kuhakikisha kwamba wanafanikisha kuniondoa, lakini hii siwezi kuzungumza kwamba Mungu bado Mungu haendelei kunipigania. Mungu ananipigania. Najua nimegusa kila aina ya mtu. Mimi siogopi huyu nani, siogopi huyu ni mheshimiwa, siogopi huyu, siogopi. Ukikosea hapa, ukikosea kwenye tafsiri hapa, mimi nitadili na wewe, wala sio kudili na wewe kwa ubaya, nitadili kukupinga. Ndio maana Gwajima ni mtu mzuri, mhubiri mzuri, na mimi nampenda na mheshimu. Lakini Gwajima kitendo cha kugeuka kuwa mwanasiasa wakati ameitwa, amewekwa wakfu kama mchungaji, kosa kibiblia. Ndio maana nikatoka nikasema no, hapa uongo. Nuru na giza viwezi kukaa pamoja. Mungu anaowachagua kuwa wanasiasa, lakini anaowaita kuwa wachungaji ambao wanazalisha wanasiasa ndani ya kanisa. Lakini ukiwa mchungaji unawekwa special. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Nini maana ya ukuhani? Nini maana ya uchungaji? Uchungaji unawekwa wakfu, chombo cha Bwana, hakihusishwi na masuala ya siasa. Wewe unakuwa muombeaji, mfuatiliaji, msimamizi. Siasa haipo ukiwa mchungaji. Haya, nimezungumza na Christina Shusho, ni dada yangu, tulikuwa tunapiga stori wote. Mimi ndugu yangu, mimi mtanichukia tu kwenye ukweli tu, mimi nazungumza ukweli.
Nitakufa mwenyewe, nitazikwa mwenyewe. Kuko hivi, Christina Shusho, hakuna mchungaji mwanamke, hayupo, Mwanzo mpaka Ufunuo. Hebu soma hapo, soma Biblia. Yaani akitokea mtu hapa, andika hapo comment kama kulitokea mwanamke mchungaji, ninakupa 500,000 hapa. Nimeahidi mimi 500,000 nitaituma hapa. Weka comment hapo kama kuna andiko ambalo linazungumza kwamba mwanamke awe mchungaji. Kwa hiyo nimezungumza hivyo na niseme tu kwamba Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kufuatilia televisheni hii katika madhabahu ya Nuru katika Giza. Niseme tu endelea kusoma maandiko matakatifu, ifanye Biblia iwe chakula chako. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiijua Biblia utakuwa huru, utajiamini sana, hauwezi kubabaishwa na mtu yeyote, haijalishi ni askofu. Yaani ngoja nikwambie, usitishwe na askofu eti kwamba huyu sasa ni askofu tumtetemekee, kwamba tusimwambie amekosea. Wewe sikiliza, ndio maana mimi nimezungumza na askofu wa TAG. Hakuna cha askofu kama umekosea, tunasema ukweli. Chukia, fanya vyote. Nichukue nafasi hii kusema Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Chunguza maandiko kama watu wa Beroya. Unawafahamu watu wa Beroya? Waliyachunguza maandiko. Asante sana.